Kukaa nasi, karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Ningependa kukumbusha kwamba matangazo haya yanakujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook at KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kupitia mtandao wetu wa Twitter at KUTV Kenya na at OJ Samsons. Wakazi wa eneo la Olkruto, kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, wanalilia haki baada ya matapeli waliojitambulisha kama wafanyikazi wa mtandao wa huduma za mawasiliano kuwatapeli hela zao. Inadaiwa kuwa matapeli hao walidai kutumwa kununua kipande cha ardhi ambacho kingetumika kuweka mijengo ya kuimarisha mawasiliano ya mitandao.
Wazee katika eneo la Olkaruto, kaunti ndogo ya Narok, wamesikitishwa na mtindo wa matapeli wanaojifanya kuwa maafisa wakuu wa mtandao wa Airtel kuwalaghai kuwa ni wanunuzi wa vipande vya ardhi na kuwatapeli hela zao. Wameelezea mmoja baada ya mwingine masaibu waliokumbana nayo baada ya kutapeliwa na kusema kuwa matapeli hao waliwaahidi kuwapatia kitita cha hela iwapo watakubali kuuzia mashamba yao.
Hapa area hii tunataka bali na tunaweka booster. Nikawaambia booster ile ya kuchukua maneno. Na mimi nikawajibu nikawaambia kama mungekuwa na booster hapa sisi tungekuwa tunatumia Airtel, maana ni rahisi kwa mambo yote. Sasa wakasema tunataka bahari tutaweka hiyo booster. Nikamwambia kutoka hii kwa hii kanyumba hii wote mwenyewe hawezi kuwakataza nyinyi.
Mzee William aliahidiwa takriban malipo ya shilingi milioni 5 na malipo ya kila mwezi ya takriban 40,000. Mzee alitoa simu yake baada ya kuahidiwa kupewa laini ya mtandao wa Airtel bure asilipe chochote, na baada ya siku chache akagundua kuwa nambari yake ya siri ya M-Pesa ilikuwa imefungwa na hela zake takriban 5,000 zilikuwa zimepotea.
Kitu mtusaidie bwana. Wakora, hii lami imetuletea shida mingi, imetuletea usuri mingi, imechanganya mambo yote. Sisi tutakuisha wazee bwana.
Bi Beatrice Masikonde naye anasimulia alivyotapeliwa shilingi 20,000 na matapeli wanne, wanawake watatu na mwanamume mmoja ambao walijifanya kuwa wafanyakazi wa mtandao wa Airtel. Kulingana na Beatrice, watu hawa walikuwa na vitambulisho vya kazi na mashati ya Airtel, jambo ambalo lilimfanya kuwaamini.
Sasa tukaongea na hawa. Sasa sijui tulifanya aje basi, ama ni madawa nakuwa naye. Hata sikujua nikiwapea simu yangu. Sasa ni sijui nini tutakuwa yani booster tu ikijengwa tu hivyo tutakuwa tukikupea 40,000 kila mwezi. Na hiyo booster tutakupea milioni 5. Sasa kweli ukisikia pesa kama hiyo si hata utachanganyikiwa uone sasa umetajirika, umetoboa.
Juhudi zake za kujaribu kuzungumza na mtandao wa Safaricom ili kupata tena hela zake hazikufua dafu, kwani hela zake zilikuwa zimehamishwa kutoka simu yake hadi nyingine. Visa vya utapeli vimekithiri nchini, hivyo afisa wa uchunguzi wa jinai Narok Martin Mwenda amewarai wakazi kuripoti visa vyovyote vya uhalifu kwa maafisa wa usalama ili kusaidia katika uchunguzi, kwani hakuna aliyeripoti kisa chochote.